Tunaendelea na kipindi kingine ya tunaendelea na somo letu kama tulivyosema hapo awali. Hapa tunaendelea na yaani, kwanza nianze kwanza kwa kushukuru. Hmm? Asante sana kwa uaminifu wako. Niseme tu asante sana kwa uaminifu wako. Uamuzi wako wa kuacha pombe ni wa kishujaa. Thank you. Eh? Yaani nasema nikushukuru sana na ninafurahi kukusaidia kwa ratiba na mwongozo wa kitaalamu katika hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule ambaye pengine anakunywa pombe ameacha, kwa hiyo mimi namshukuru, niseme namshukuru, yaani nampongeza, ni hatua kubwa, ni hatua ya kishujaa, na Mwenyezi Mungu aweze kumwendelea kumbariki hivyo hivyo, aweze kuwa hivyo hivyo. Mpango wa wiki 4 ya kuacha pombe, yaani kuna mpango wa wiki 4 wa kuacha pombe, hatua kwa hatua. Tunaanza kwa huu ni mpango wa kitaalamu wa awali ya siku 28, sawa, wiki 4 ambao unaweza kuanza leo au kwenye tarehe utakayochagua wewe mwenyewe. Yaani utapanga tarehe yenyewe utakayoona inafaa, tarehe ambayo utaona inafaa, kama mimi tarehe nataka niache pombe. Kila wiki ina lengo maalum. Kwa hiyo unatenga kila wiki na lengo maalum. Mwezi mmoja una siku 28 na mwezi mmoja na wiki 4. Kwa hiyo utakuwa unachagua kwa mfano wiki ya kwanza, sawa? Wiki ya kwanza uamuzi wa matayarisho. Uamuzi wa matayarisho, malengo. Tambua sababu zako. Umeona, tambua sababu zako ni zipi kama nilivyosema awali katika kipindi kilichopita. Lakini pia andika malengo yako. Andika malengo yako ni yapi? Nilishakufundisha huko mwanzo. Nikasema kwamba anza kupunguza pombe taratibu kama huwezi kuacha ghafla. Utaanza kupunguza taratibu kama nilivyosema huko awali, usipite sehemu ambazo zina vishawishi, epuka marafiki ambao watakupelekea sehemu za kunywa pombe. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa mfano sasa tunaanza kila siku, sawa, andika hisia zako dakika 5. Hisia zako dakika 5. Kwa mfano, epuka baa, sehemu za pombe. Nasema baa, mimi sasa hivi kwa kweli hizo yani naepuka nazo kabisa, sehemu za grocery, si sehemu za baa, si kwenye duka la nani nikipita pale nachukua hiki, hapana. Epuka kabisa kitu kama kile. Lakini pia ongea na mtu unayemwamini kuhusu lengo lako. Umeona? Ongea na mtu, nimesema hapo awali, inawezekana ukaenda kwa watu wa ushauri, ukaenda kwa daktari, ukaenda kwa mtumishi wa Mungu na kadhalika. Lakini pia kunywa maji mengi lita 2 plus kama unaweza, yaani lazima unywe maji mengi kila siku. Ina maana ukiwa unakunywa maji mengi unaenda kukojoa, unafanyaje? Inatoa zile detoxification, inatoa sumu mwilini. Hmm? Lala kwa wakati. Kwa mfano ulikuwa zamani unatoka kwenye pombe labda saa 7 saa 8, let's say unarudi nyumbani usiku. Kwa hiyo jitahidi sana ulale kwa wakati. Kwa hiyo ukilala kwa wakati, ina maana itakusaidia sana wewe kujikuta kidogo unaweza kumudu ile hali ya kutokunywa pombe. Muda ambao ulitakiwa unywe pombe wewe umeshapumzika. Hmm? Mazoezi ya msingi, unaona? Mazoezi ya msingi ni yale mazoezi, kwa mfano nimesema hapo awali kule nyuma kwamba tembea dakika 30 au fanya mazoezi mepesi. Mazoezi mepesi kama tulikuwa tunacheza mpira hapa, tulikuwa tunanyoosha viungo kama sit up, push up,